Assalamu alaikum, karibu mtazamaji kwa mara nyingine katika wasaa mwingine huu wa kipindi cha Urithi Wetu. Ninaye kukaribisha katika kipindi hichi ni msimulizi wako na mtayarishaji Bwana Ahmed Omar, nikikwambia ukaribie kwa mara nyingine. Leo tunakwenda kuzungumzia maudhui mapya kabisa yanayohusiana na Washirazi na mchango wao katika kutengeneza utamaduni na ustaarabu na utambulisho wa Wazanzibari. Katika kuielekea mada hiyo, leo naye kwa mara nyingine tena mgeni wetu, si mgeni tena, ni mwenyeji, Profesa Abdul Sheriff, mtaalamu na mtafiti wa masuala ya historia aliyefanya tafiti nyingi sana za kutosha kuhusiana na historia ya mwambao wa Bahari ya Hindi. Basi nakukaribisha sana Profesa kwa mara nyingine katika kipindi cha Urithi Wetu. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza nafikiri tuseme kwamba hili neno haikuvumbuliwa hivi karibuni na wanasiasa wa hivi karibu.
Ndio.
Ukienda popote mwambao wa Afrika Mashariki, kutoka Somalia huko Barawa na huko unaweza kuona mpaka Mozambique, utakuta watu wanajiita Washirazi. Wengi hawajui tena sasa kwamba hili jina wamepata vipi, lakini wao ukiwauliza sasa si Washirazi, hakuna kabila lingine wanotaja. Na kuanzia hapo tutakuja kueleza zaidi ile ni chanzo ya hao, lakini kuonesha hapa Zanzibar wenyewe ilikuwa inatumika hiyo jina na watu maarufu. Mwaka 1939, wakati pale ile hali ya uchumi ilikuwa kabla kuanza vita vya pili, hali ya uchumi ilikuwa si nzuri na maisha ya watu wananchi hasa wa Unguja na Pemba walihisi kama wanadharauliwa kwa sababu hakuungana kuunda taasisi ya kuwasemea. Kwa hivyo 1939 Shamte, Mohamed Shamte na Ali Sharif Musa kule Pemba wakaunda Shirazi Association formally, wakaregister, kwa sababu kabla yake ilikuwa Arab Association, Indian Association, lakini hakuna association nyingine kwa semea wao. Wasema na sisi tunahitaji watu wa kutusemea sisi, na sisi nani? Sasa sisi ndo wakulima. Hiyo ndo ilikuwa ni msimamo wao. Sasa wakaunda hiyo. Ilipoundwa pale huko Pemba, pale pale Thabit Kombo kutoka Kizimkazi kawaandikia barua, na hiyo barua ipo kwa archives. Anaambia sisi huku Kizimkazi vile vile ni Washirazi, kwa hivyo tunataka kujiunga. Kwa hivyo wakajiunga. Kwa hivyo ikawa hiyo Shirazi Association inaendelea sasa mpaka ilipokuja nini zama za siasa, akaingia nani Nyerere, akaona hapa kuna African Association. Kwa maana hiyo wakati ule African Association ilikuwa openly kwamba hawa ni watu waliotoka bara, African Association, na ilikuwa officially ilikuwa branch ya African Association ya bara wakati ule ilikuwa branch hasa. Wengine kati yao walikuwa nini Wakristo, wengine walikuwa Waislamu, lakini hiyo ndio ilikuwa African Association. Halafu kaiona kwamba wale ni wachache, lakini wameona hao wengine wa Shirazi wale wanaonekana weusi, kwa hivyo hawa ni Waafrika. Wakataka, yeye kataka iundwe chama kimoja cha Waafrika, watu weusi, na hiyo walikuwa nasema.
Ili kuingia kwenye mambo ya siasa, au hivyo ingeshindwa. Kwa hiyo kawaita Shirazi Association na African Association, haya undeni chama kimoja. Wakaongea wale wote walikuwa hawaaminiani kusema kweli, na walipowaambia kwamba nyie undeni ni chama kimoja African Association, hapana, sisi sio Afrika, sisi wa Shirazi. Wakajibu pale pale, hatukubali kuacha nini kitambulisho chetu. Kwa hivyo alikuwa hana njia nyingine, akasema basi haya, mtaunda Afro Shirazi Party. Ndio maana ile jina Shirazi ikabakia pale, kushikilia. Hawa wa Shirazi wenyewe walishikilia ile jina, haiwezi kupotea kwa sababu ni kitambulisho chao. Ikaunda African Association, hiyo Afro Shirazi Party. Sasa kutaka kuunganisha vile, ilikuwa actually kama unavyosema ile kwamba an unhappy marriage, ndoa ilikuwa si halali kabisa. Baada ya muda mfupi tu wakaanza kugombana, na wale kina Shamte na hao wengine wakajitoa 1959.
Sheikh Amir Tajo.
Sheikh Amir Tajo kutoka Zanzibar hapa vile vile na wengine wakajitoa, na mwisho wake ndo wakaunda chama chao tofauti, wakatoka kule Afro Shirazi Party. Lakini ile Afro Shirazi Party ikabakia kama ni chama. Hawa waliotoka wale, interesting, walipojaribu kuunda chama kingine sasa, hawakutaka kutumia kabila kabisa. Kwa hivyo wao wakasema, lakini wengi kwa sababu wanatoka Pemba, wasema Pemba hatutaki isaulikane. Kwa hivyo wataita Zanzibar and Pemba People's Party. Lakini muhimu kwamba hawakutumia jina la kabila katika ile chama chao. Kama ZNP, Zanzibar Nationalist Party, vile vile hawakutumia kabila. Kwa hivyo vyama viwili hivi viliundwa bila kutumia kabila. Afro Shirazi Party clearly wametangaza kabila yao openly kwa jina. Kwa hivyo hapo ndo ikaanza. Sasa tukiendelea hapo mbele, of course kama tunavyojua imekuja independence, ZNP, ZPP ndo walioshinda katika uchaguzi ule, wakaunda serikali, lakini serikali ikapinduliwa baada ya mwezi mmoja. Sasa baada ya kupinduliwa pale, Afro Shirazi Party bado ipo officially, ndo party inotawala. Hiyo bado ilikuwa na mchoma Nyerere. Vipi atafute njia ya kuweza kuibadilisha ile, lakini amelazimika kusubiri mpaka nini 1977. Wakati ule asema njia moja ya kuifuta nini Shirazi ile, kuunda chama kingine, kuunganisha na TANU, ndo kaunda Chama cha Mapinduzi. Hapo ilikuwa azma yake kuiondoa ile Shirazi, na hapo tukafanikiwa pale mwisho.
Shirazi,
Lakini kabla ya hapo kuunda hiyo, wakati wa nini, baada ya mapinduzi pale, wakati, siku za mapinduzi baadaye pale, Karume alikuwa anamkera hiyo Ushirazi, alitaka kufuta kwa nguvu, kwa sababu kila kitu ilikuwa inafanyika kwa mabavu. Kwa hivyo ametumia ile, amepitisha nini hiyo kanuni yake kama decree hiyo ilikuwa kusema kuwataka wale wa Shirazi kusign document inayosema mimi si Mshirazi wala sijui nini Ushirazi. Hiyo document nzima imekuwa printed. Wewe unatakiwa pale jaza jina na tia signature chini basi. Ile nyingine yote ishakuandikia, kwa sababu hakutaka wote na kila mmoja kumwachia asema anavyotaka yeye. Hiyo yote imekuwa printed na wote wamelazimika kusign baraka ule.
kuukana Ushirazi,
Thabit Kombo yule yule alounda nini
muasisi wa Shirazi Association.
wa Shirazi Association, yeye anasema vile vile, mimi sio Mshirazi wala sijui Ushirazi. Lakini ziko thousands, kwa maelfu hizo documents mpaka leo. Itakuwa interesting kuweza kuipitia, kutazama. Sasa hiyo ndo ilikuwa njia ya kuweza kuifuta ile Ushirazi. Lakini muhimu, Sasa nafikiri tuende kwamba hii hasa nini historical evidence gani ya kihistoria tunaweza kuonesha sisi kwamba ile Ushirazi ilikuwa kitu ya ukweli. Na kitu cha kustajabisha kwamba document ya zamani zaidi iliyopatikana ni ya Kiportuguese. Maportuguese kama tunavyojua wamekuja karne ya 16. Walipokuja hapa wameipiga nini bomu Kilwa kule kutaka kuipindua ile serikali, na wakati ule wakaipata Kilwa Chronicle, historia iliyoandikwa pale pale kwa Kiarabu, iliandikwa ilikuwepo pale, inaitwa Kilwa Chronicle. Ilikuwa neno la Kiarabu na ilikuwa kwa Kiarabu wakati ule imeandikwa. Wakaipata kopi na wakaichukua wakaipeleka kwao, ikatafsiriwa kule, kwa sababu Portuguese walikuwa wanaye mambo ya kihistoria sana katika kichwa chao, walitaka kuonesha kihistoria nchi ndogo ile ina nguvu kubwa. Kwa hivyo wakatafsiri ile, na ile tafsiri yake imeingizwa kwenye historia kamili ya Portugal. Aloandika ni De Barros, huyo mtu. Sasa huyu De Barros mwandishi anasema katika history hii tulioipata ya Kilwa, inasema huyo mfalme alokuja huku mwanzo alikuwa Mshirazi, jina lake ilikuwa Ali bin Hassan, na hiyo jina imekaa maarufu mpaka leo. Ukienda huko Tumbatu na nini, ukitaja hiyo jina Ali bin Hassan au Ali bin Hussein, watu wanamjua nani unaongea. Hii document iliyochapishwa mwaka 1552 inataja hiyo jina Ali bin Hassan, na anasema yeye katoka Shiraz ambayo ni ipo huko Persia. Alipokuwa anakuja katika ile jahazi yake na jahazi alikuwa saba na watoto wake, walipokuwa wanapita Mogadishu wakaona kwamba wanaotawala pale Mogadishu walikuwa Waarabu na walikuwa na madhhab tofauti na yake. Hiyo ndio inavyoandikwa huko katika ile historia aliyoandika huyu Portuguese kwamba wale walikuwa Waarabu wa madhhab tofauti na yake, kwa hivyo yeye kaamua bora aendelee.
Shuke chini.
Kaendelea zaidi, kafika mpaka Kilwa. Alipita nini Mafia, alafu kaishia Kilwa, na huko ndo katua kabisa. Alipofika pale ndo kaomba ruhusa na kwa nini chief pale kwamba akae Kilwa pale. Sasa ile hadithi nyingine tutawacha hapo kwa sababu lakini muhimu kwamba hii documentation tunayo zaidi ya miaka 500 sasa, sio ya kesho ya juzi tu hiyo. Alafu tunayo msikiti hapa Zanzibar, Unguja, Kizimkazi. Hasa ule msikiti wa zamani, na pale imeandikwa kwa maandishi kwamba imejengwa miaka 100 baada ya yule Ali bin Hassan kufika huko. Yule ndo alojenga ule msikiti, na kati ya jina lake pale unaweza kusoma jina lake Said Abi Imran Al Hassan bin Muhammad. Yeah. Sasa hapo hakutaja Shirazi, lakini tunajua kutoka ile ni historia ya Kilwa, ile Kilwa Chronicle, kwamba yuko mfalme mmoja kule alipata mapambano kule Kilwa na amelazimika kukimbia Zanzibar, kwamba huyo alokimbia kule kaja huku ndio kajenga ule msikiti. Lakini kitu kingine inalinganisha na Iran hapo kuna ile maandishi pale tunaita Kufic script, maandishi ya aina ya Kiarabu ilikuwa imevumbuliwa kule Kufa, Iraq huko, Southern Iraq. Sasa kuna maandishi kama yale. Kuna mji kule Iran inaitwa Siraf, pwani pale, ni bandari ilikuwa karibu sana na Shiraz. Basi pale imepatikana nyingi maandishi kama yale. Kwa hivyo hiyo kuna mlingano, hiyo dalili moja. Lakini tunapata zaidi hapa, tumepata pesa za huyo Ali bin Hassan kwa maelfu, sio moja moja, kwa maelfu kila pahali, kutoka Kilwa, nani, Mafia, hapa Zanzibar, Pemba, kila pahali inapatikana. Coins hizi za shaba zimepatikana mpaka Australia, zimefika Australia. Hasa mahali pale wanataja Ali bin Hassan, na coins zile zile zimepatikana kila pahali. Kwa hivyo iko confirmation hiyo. Lakini hapa Pemba tumepata evidence ilikuwa even zaidi. Hizi coins nyingi za Ali bin Hassan zilikuwa za shaba, ziko zingine baadaye ziliundwa na kwa dhahabu. Lakini Pemba kule Mtambwe wamepata zile coins za fedha nyembamba kama karatasi, lakini zimebaki mpaka leo na zimesomwa majina ya zile coins officially kule Oxford University. Na jina tunapata gani? Behram. Behram ni jina la Kipersian moja kwa moja, sio Kiislamu. Behram hiyo ni jina Kifarsi. Kuna nyota moja Mars, ndio hiyo ndio Behram. Alafu Behzad vile vile Kifarsi. Beh maana ni nzuri, Behzad ni mtoto mzuri, ni msafi alozaliwa safi, Kifarsi moja kwa moja. Hii iko kwenye coins zilizopatikana huko wapi Mtambwe. Sasa hii yote nafikiri tunayo ni uthibitisho kihistoria, coins, kimaandishi, yote tunayo. Inaendelea muda mrefu sana, na si ajabu kwa sababu ukitizama mara nyingi watu wanasema, wako wengine hata huko Oman wanajaribu kukataa, hawapo Washirazi, wote Waarabu hao, wote Waomani. Ukitizama nini ghuba ile ghuba pande moja ni Oman na nchi za Kiarabu, pande ya pili ni Iran. Ile ni bahari kama hapa na pwani na Dar es Salaam. Kwa hivyo walikuwa wanakuja, na halafu kuna nini maelezo mengi kwamba wa Persians na Waarabu wamekuja kwa wingi hapa kufanya biashara. Kwa hivyo si ajabu kwamba walikuja at one time. Wako wengine wamekuja kutoka Yaman, tunajua. Anyway,
Sawa, Profesa, nadhani katika kuchimbua hasa mahusiano ya Washirazi na Zanzibar na kuweka ithibati ya kutosha kwamba Ushirazi kwa kweli upo, hawa watu wapo na walikuja hasa wakiwa na nasaba yao kutokea Shirazi, nadhani imetosheleza. Sasa twende katika sehemu nyingine ya mjadala ambapo tutahitaji kuwaeleza watazamaji wetu sasa kama kuna watu mashuhuri ambao ni Washirazi wenyewe wa asili ambao wameweka alama katika visiwa vya Unguja na Pemba. Kama wapo tuweze kuwajua wale ambao ni mashuhuri ambao hawatosahaulika kutokana na mchango wao hasa katika kutengeneza ustaarabu na utamaduni wa Zanzibar utokanao na Ushirazi.
Katika wale wanasiasa tumewataja Mohamed Shamte maarufu, Ali Sharif Musa maarufu, anajulikana, na huyu nani bwana alomtaja wa Makunduchi,
Sheikh Ahmed Tajo,
Sheikh Amer Tajo maarufu hapa, Na Thabit Kombo, wote hawa ni politicians. Lakini katika maarufu wale maulama wakubwa, hakuna, yuko mmoja mkubwa sana, Sheikh Hassan bin Amer Ashirazi, na yeye mwenyewe anaandika hiyo jina, alikuwa anaandika hiyo jina bila kusita, na wako watu mpaka leo wanajiita vile, kwa sababu walilazimishwa kuikana ile, kuikataa ile, walilazimika kuficha, na pengine labda ile ndio ilompeleka yeye aondoke hapa Zanzibar aende bara, kwa sababu katumia maisha yake kubwa kule kusambaza Uislamu Tanzania nzima. Lakini yeye mtu wa hapa kabisa, na yeye alikuwa alimu wa hali ya juu kabisa. Na wako wengine wengi, alikuwa classmate wangu, sasa haya ndo majina na mwanawe au katika wajukuu sijui, alikuwa Fatawi, Saleh Fatawi nafikiri alikuwa ndo classmate wangu. Sasa Fatawi family vile vile ni katika maarufu katika maulama wa huko kusini. Kwa hivyo wapo wengi kama hao kitaka kuwafuata hiyo, lakini hao wengi kweli watataja hiyo Shirazi, lakini wao fahari yao zaidi kwamba sisi Waislamu wataka emphasis zaidi juu ya dini, lakini Shirazi ndo kama origin yako huikatai. Ile kukataa imekuwa uongo.
Kabisa.
Lakini kitu kingine ilikuwa dalili nzuri ya kuonesha kwamba Washirazi hao walikuja kutoka Iran hasa. Kule Iran wanatumia Farsi. Sasa Farsi ni lugha tofauti, inalingana zaidi na Kihindi, na hasa ni lugha za Ulaya vile vile, na Kiarabu ni lugha tofauti, inatoka katika branch nyingine. Lakini Baarabu na Iran zinagusana hapo Iraq, nusu kwa nusu wanaingiliana hivi kwa muda mrefu. Nchi ilikuwa karibu karibu sana, inaingiliana sana. Kwa hivyo katika lugha ukitizama kuna vile vile lugha influence kubwa hapa, lakini sio kwa Kiarabu. Ukitizama Kiarabu vile vile utaona maneno mengi, lakini tukitizama nini Kiswahili kuna maneno 300 ya Kifursi kutoka
Na ndio hiyo ambayo tunataka tuje sasa Profesa, tunataka tuje sasa hasa mjadala huo kwamba zile dalili hasa ambazo zina ishara za Ushirazi zinazoonekana wazi wazi katika jamii yetu, katika mambo mbalimbali, utamaduni wa vitu, vyakula, lugha, dini, mila, desturi. Hebu tuone ule Ushirazi kama unavyojionesha wenyewe, manake hivi hivi waziwazi katika jamii yetu. Tuone sasa Ushirazi unachukua nafasi gani katika mila na desturi zetu na ustaarabu wetu.
Moja ndo hii kama nilivyosema lugha, ukitazama majina kama 300 yaliyohesabiwa, na huyu mtu alofanya hesabu nzuri ni Abdulaziz Lodi, ni Mzanzibari, mtaalamu wa lugha, ndo alofanyia very definitive research yake nzuri.
Okay.
Ukizama kama nanga, nani atakubali kwamba nanga si Kiswahili? Lakini inatokana na neno gani? Langar ni Kifarsi. Cherehani, cherehani wengine siku hizi hata hawaijui cherehani, kwa sababu cherehani ya zamani ile unazungusha kwa mkono hivi au kwa mguu, ile kuna ile gurudumu inazunguka ile iweza kushona. Sasa ile gurudumu ile Kifarsi ndo charkh, kile kinazunguka. Charkhani ni ile gurudumu inasukuma ndo inafanya hiyo kazi. Kwa hivyo cherehani inatokana na ile shali, inatokana na shawl kama ile ya kizungu.
Ya Kifarsi ni neno ile ile. Alafu kuna nini, karkhana. Karkhana ndo kabisa kar manake literally kwamba pale unapoishi. Kar ni kazi nafikiri, khana ndo nafasi ya kukaa. Sasa karkhana is pahali unapofanyia kazi. Karkhana imekuwa neno la Kiswahili kabisa, kila mtu akisikia hiyo anaijua maana yake, lakini inatokana na hiyo. Kwa hivyo maneno mengi kama haya yapo katika Kiswahili. Hata bafta, kitambaa bafta hii tunaita, au si kama unaijua wewe hiyo neno bafta. Bafta ndo kitambaa hii nyeupe, kitambaa nyeupe safi kabisa ndo bafta.
Sikia
Inatokana na neno la Kifarsi baftan, ni kusuka ile kitambaa wenyewe. Unapotia nyuzi hivi kuunganisha hivi, unasuka ile. Kwa hivyo baftan ndo bafta, imetokana na hapo. Kwa hivyo kuna maneno mengi kama yale. Kwa hivyo hapo ni wazi. Na ngine ilokuwa unavyosema mambo ya utamaduni, utaona tunasema mara nyingi hivi, lakini pengine watu wanapuza. Hii mwaka kogwa, sasa hivi tunasema mwaka kogwa tu. Mimi nilipokuwa mdogo na muda mfupi tu kabla ya mapinduzi, watu walikuwa wanasema mwaka kogwa kule, wanasema mwaka kogwa. Sisi tulikuwa tunaita Nauruzi. Sasa Nauruz vile vile Kifarsi moja kwa moja, now means new, kwa sababu neno lile kama Kizungu, now ni mpya, siku mpya, ndio Nauruz ya mwaka mpya. Hasa wale nani hawa nani ma Persians mpaka leo wanayo ile mwaka wao inaanza Nauruz. Sasa na hiyo ni muhimu sana kwa sababu ukifuata ya nini kalenda ya Kiislamu haifati nini seasons. Unafuata miezi 12, unafuata mwezi. Sasa ukifanya hesabu mara moja tu utaona miezi 12 kuna tofauti na ile mwezi ya jua, kuna tofauti siku 11. Kwa hivyo ukifuata nini mwezi ya hiyo ya
Nairuz.
sasa Nairuz wao wenyewe wanafata jua mpaka leo kule Iran kwao. Kwa hivyo Nauruzi yao siku mpya ya mwaka inakuja kama March, tarehe 21 March ndo hasa tarehe yake around there. Sasa ile ilikuwa kwamba lazima una solar ile mwaka ile, kama ukitaka kuvua, ukitaka kupanda jahazi unataka ujue hiyo nini kusi na kaskazi inaanza lini exactly. Huwezi kufuata tarehe ya Muharram Safar, inabadilika kila mwaka, inabadilika kwa siku 11. Sasa hapa hii nini mwaka kogwa ilipokuwa introduced ndio ilikuwa Nauruz, kwa sababu mpaka hivi karibuni mimi nilipokuwa nafanya research kule bara Arabu, nilikwenda kwapi Sur kuongea nani na baharia moja pale. Haikuwa bahari, sio baharia wa kawaida, alikuwa nani yule kamanda anaitwa nani? Anyway, huyo anaendesha jahazi mwenyewe, ana control. Anasema kama hujui siku ya Nauruzi yako, ndio ananiambia, kama hujui, yeye na Mwarabu, anasema kama hujui siku yako ya Nauruzi huwezi kuingia baharini, kwa sababu hujui upepo gani utapata. Lazima ujue ile Tena wao kule wanahesabu kuna Nauruz ile, halafu wanaanza kuhesabu siku kupitia mwaka nzima mpaka ifika 300 na ngapi sijui. Hawana miezi tena, wanafuata ile, wanakuambia 200 ya Nauruz. Sasa unapata upepo huu Nauruz 100, upepo huu utapata. Kwa hivyo ni muhimu sana. Sasa hiyo ilikuwa muhimu huku Makunduchi vile vile katika ni kilimo, unataka ujue lini utapata mvua, lini utapata jua. Ukifuata ni miezi ya Kiislamu huwezi kuifuata vile. Kwa hivyo wao original nafikiri walikuwa na hesabu kama ya kule kwao, lakini wakapoteza at some stage, au pengine ile ndio wamebadilisha. Lakini ilipofanyiwa research na judge hapa Zanzibar, Sir John Gray, alikuwa judge, kaandika history ya Zanzibar, kaifanyia research sana ile, kaandika article nzima. Anasema walikuwa wanahesabu kwa miongo ile mwaka nzima, badala ya kusema 320 watasema miongo 32. Mwongo ni siku 10. Kwa hivyo walikuwa wanahesabu siku 10 10 hivi. Kwa hivyo wanayo kalenda, na yeye ametia hata majina, wana kalenda, wanasema mongo 21 ndo unapanda kitu fulani, mongo nini 30 unavuna hii, unafuata hiyo, ili waweze kupata ile siku 365 iweze kupata cycle. Sasa hapo hiyo utaiona mpaka leo sisi tunaathirika. Tunapofanya mwaka kogwa, kila mwaka haikui tarehe 8 August. Mwaka mmoja itakuwa tarehe 8 August, utakwenda mwaka wa pili imebadilika kwa siku 11. Kwa hivyo hata hapa tunapofanya nini mwaka kogwa tunabadilisha, hatufuati ile nini mwezi ya ndio, na mpaka leo tunafuata hiyo.
Watu ile Nauruzi.
Kwa hivyo hiyo inaonyesha vile vile kwamba hata katika practice yetu, katika uvuvi, katika kilimo, sehemu hizi wanafuata hiyo, kwa sababu hiyo ndio it makes sense climatically. Kwa hivyo imeathiri sana ipo hiyo.
Twende kwenye vyakula, mavazi.
Sasa vyakula na vazi make ngine, moja metaja bafta
Mavazi.
katika vitambaa.
Sawa sawa.
Shali vile vile ni katika vazi. Na mimi sikufuatia kwa karibu sana, lakini kuna maeneo mengi, lakini kwa jumla ziko 300. Haya 300 si nyingi kuliko Kiarabu. Maneno ya Kiarabu katika Kiswahili ni mengi zaidi, lakini 300 ni substantial number. Na nafikiri ya tatu inakuja katika lugha tulopokea maneno, nafikiri labda inaweza kuja Portuguese, kwa sababu Portuguese walipokuja pale wakaleta yao, lakini yao inafika kama labda 70 au 90 hivi. Kwa hivyo kuna maneno mengi katika Kiswahili. Lugha imezidi, imeendelea kuwa na imechukua maneno katika kila lugha, na hiyo kila lugha inafanya hivyo. Ukizama Kiingereza, ukizama Kiarabu, Kiarabu kuna maneno mengi Kifarsi wamechukua na inafanyiwa research sana vile vile. Kwa hivyo kuna maneno, kwa hivyo rangi, kitu kimoja kingine ilikuwa mimi mwenyewe nilipokuwa mdogo pale ili strike. Bibi yangu alikuwa naye, ilikuwa inapatikana nyuzi ile ya kushona, lakini ilikuwa moja nyingi ya rangi moja, nyeupe, manjano, nini, lakini moja ilikuwa inaitwa huzurungi, na uzi moja nyembamba hivi, ni kama ya silk hivi, lakini rangi inabadilika, haiwi rangi moja, inabadilika hivi very regularly, sio kurushia rushia tu.
Very uniform, lakini rangi nyingi hivi. Sasa ile ilikuwa nashonwa nini nguo ya hasa ya watoto hivi, ilikuwa na rangi rangi nyingi hivi.
Zurungi asili yake ni
Huzurungi. Sasa nikazulia, sasa hii huzurungi imetoka wapi? Jina imetoka vipi? Kifarsi Hazar Rang, manake rangi elfu, huzurungi. Lakini kusema kweli, hii mimi nilifikiria, mimi nafikiri nitaka nimuuliza Abdulaziz Lodi kama ni kweli hiyo, kwa sababu nilipokuwa naongea na wengine wananiambia huzurungi manake ni kama brown, kama na rangi namna ile. Lakini kaambia mimi ninavyokumbuka, kwa sababu ile specifically ile news ile ndo bibi yangu anasema hii ndo huzurungi. Sasa kama ni hiyo Hazar Rang ni vile vile ni quite interesting. Kwa hivyo iko influence nyingi namna hiyo.
Barabara. Kuna eneo lolote tuliloliacha ambalo lina kisi utamaduni wa Kishirazi katika Zanzibar ya leo ambao tumeliacha? Kuna majina ya miji ambayo labda tumeyapata kutoka katika Shirazi, majina yoyote ya miji hapa Zanzibar?
Moja lakini hii Zanzibar. Zanzibar hiyo jina hiyo wenyewe ni mchanganyiko vile vile, kwa sababu bar nafikiri ni Kiarabu,
Okay.
lakini Zanj inatumika Kifarsi, wanasema Zang. Waarabu wameanza kutumia Zanj, na pengine wote wawili hawakuvumbua vile vile. Kwamba wako wengine wanasema kwamba neno ile Zang imetoka mbali zaidi huko nyuma, kwa sababu walipokuja wale Warumi waliita hii pwani ya Afrika Mashariki wakaita Azania. Sasa ile Zania labda inatokana na hiyo Zanj. Kwa hivyo pengine na hiyo kama miaka 500 kabla yake, kabla ya Kiarabu na ile. Na yuko mwingine nani hivi kasema kwamba in fact inaweza hata hiyo neno inaweza kutokana na Cairo, Egypt. Lugha yao ya zamani kuna hiyo neno kama Zang. Kwa hivyo ile jina ilikuwa na apply huko. Lakini Zanj na Zang, Zanzibar, ukisoma majina ramani ya zamani ya karne ya 18, 17 hivi, utaona inaandikwa Zanzibar, not Zanzibar, Zanzibar.
Okay. Zanzibar.
Sasa Zanzibar
Zanzibar maana yake nyeusi.
Zang kule Kifarsi ndo hiyo inatumika kule. Haimean kwamba hiyo ndo imetokana original katika lugha ile, kwa sababu wao wameweza labda kuikopi, lakini wao walipokuwa wanaongea wanasema Zang, akija ni Mwarabu anasema Zanj, lakini maneno ni yale yale yanaingiliana. Kwa hivyo kuna maneno mengi kama yale majina. Sasa hapa majina offhand mimi si ni tabu, kwa sababu mara nyingi watu wanapoanza kutaka kueleza majina, explanation zao zinakuwa pengine kutaka ya kubuniwa. Kama tuseme Kizimkazi, naongea na jamaa anatoka Kizimkazi, anasema hii Kizimkazi inatokana na alikuwa nini, mkazi mmoja wa pale alikuwa anafanya kazi nzuri sana, Kizimkazi. Sasa hii ingine tunafikiria sisi wenyewe tu, alafu tunataka kupachika pale, pengine haina ukweli, lakini ziko zingine make zina maana hiyo, kama Manga Pwani. Manga of course inajulikana kwamba kwa muda mrefu ni neno lilikuwa na apply kwa Kiswahili. In fact maana yake ya zamani ilikuwa north, Manga ndio ilikuwa North. Lakini kwa nini ikaitwa North ile pale? Hasa wengine iko nani, mwanahistoria mmoja kule Oman anasema Manga ni jina la zamani la Oman, na kweli liko jina inalingana namna hiyo, lakini sasa hiyo inakuwa tabu pa inakuhakikisha. Lakini inawezekana kwa sababu majina mengi hatujui kwa sababu ni ya zamani sana na hatukuweza kuifanyia kitaaluma.
Sawa. Basi Profesa, kwa sababu muda unaelekea kwisha, tufunge labda na jambo la mwisho. Tuulize hivi, kwa kama ni majumuisho, tunaweza tukazungumza ustaarabu na utamaduni na utambulisho wa Zanzibari bila ya kuwataja Washirazi? Tunaweza kuzungumzia Uzanzibari na utamaduni wetu na utambulisho wetu bila ya kuwagusa Washirazi?
Lakini labda tunaweza nini kuongea habari ya Kiswahili bila kusema Bantu, Warabu, Portuguese, Wahindi. Hawa watu wote wamekuja hapa, si hapa Zanzibar tu, mwambao wa East Africa nzima. Na wao walipokuja pale, in fact wamekuja hapa wapi? Wamekuja Sahel, ni mwambao bahari na ardhi kavu. Kwa hivyo watu wote mchanganyiko walikuwa wanakuja hapa, nasema sote sisi Waswahili tunaishi hapa, tumetoka wapi? Kila mmoja katoka kwingine, waliotoka ndani, kutoka mbali, Bantu labda wametoka kutoka Cameroon, sijui wapi huko, na huko wametoka mpaka Wachina wapo, lakini wote washafika hapa. Tumeunda utamaduni mmoja. Kutaka kuigawa ile, kusema hii Warabu, hii ya Wahindi, hii ya Waafrika, hii nini ile, unaivuruga ile taasisi ile nini, utamaduni nzima ilikuwa uzima wake ni mchanganyiko. Kama sasa hatutaki ile mchanganyiko, nataka kusafisha hiyo tena, labda hiyo hao ndio waliotaka kusema iitwe Afrika.
Bwana Ali Saleh alitoa mfano wa pilau. Ukishatoa pilipili manga ukatoa na iliki, tena inakuwa si pilau tena.
Ndio kabisa, ndio hiyo.
Ndio Uzanzibari. Ukisema umtoe Mshirazi, umtoe na Mwarabu, umtoe umeshauharibu Uzanzibari wenyewe, sio tena. Basi Profesa.
Lakini interesting hapo unaposema umejaribu sana particularly baada ya mapinduzi kuitoa ile Ushirazi. Wahindi wapo, wache, hatuna tatizo nao. Warabu hawa ni adui wetu, wameendea ile Shirazi kwa sababu wamegusa, wameingiliana wao, wameoana wale. Hawa nani Washirazi hawa? Si watu wametoka Iran. Ukitizama nini jini zao, watu wote wale wamechanganya Waafrika na Washirazi waliotoka Shiraz, Warabu. Hakuna kabila hapa iliyokuwa imekaa peke yake bila kuingiliana. Kama nilivyotaja, nafikiri labda katika mwisho pale, ukitizama genes zetu za hapa Zanzibar, 35% wametoka nje ya Afrika, bara Arabu, Iran, Uchina, kila pale huko nje. 35% baba zao wametoka huko nje, lakini 98%, 98% ni Waafrika Bantu. Sasa mama wa hapa, baba katoka huyo, utamkata vipi? Kutenganisha ndio imekuwa kama yule nafikiri hiyo labda sijui kama mmetaja vile vile Nabii Suleiman, walipokuja mama wawili wale wanamdai mtoto mmoja, sasa basi tumkate katikati, wewe mchukue nusu na wewe mchukue nusu. Hatuwezi. Hii utamaduni ni nzima, tuichukue kama ilivyo.
Asante Profesa kwa mazungumzo yaliyofana kabisa ya Kuzungumza kuhusu Ushirazi hasa na nchi yetu ya Zanzibar.
Asante.
Kwa kweli hautenganiki Ushirazi na Uzanzibari. Basi mpenzi mtazamaji, hadi kufikia hapa sina lingine lolote la kuongeza katika mjadala huu ambao tayari umekwisha kupendeza. Nimalizie kwa kukwambia usiache kutufuatilia kipindi kijacho cha wiki inayofuata katika mwendelezo wa masimulizi haya ya urithi wetu. Basi nakuaga hadi wiki ijayo. Mimi msimulizi wako Ahmed Omar, kwaheri.